Ingechukua ubingwa, they were bound kuondoka.
Okay.
Kuna kundi la wachezaji ukianzia kwa Aishi Manula, maybe Zimbwe kwa hiki tulichokiona, Fabrice Ngoma, Okejepha, Awesu,
Ngoma, Mavambo
magolikipa magolikipa watatu wengine ukiondoa Aishi, Ayub Lakred, Ali Salum pamoja na Hussein Abel, sawa.
50-50, si ndio? Yeah. Abel Hussein, ndio.
Ateba inasemekana kwamba kuna ofa imekuja anauzwa, sawa.
Che Malone,
Che Malone Fondoh, umeelewa?
Mutale.
Hata Mutale bado haijawa certain kwamba ataondoka, bado there are discussions ambazo zinaendelea as per the information ambayo mimi ninayo.
Na umeridhishwa na performance yake kubaki wala sio shaka.
Anaweza akaondoka na anaweza kubaki. Mimi hakuna, yani hakuna doubt kama mimi ndo ningekuwa decision maker, Mutale anabaki, haendi kokote, umeelewa?
Okay, sawa. Endelea basi kulingana na swali lako. Yeah.
Sasa haya ni mazingira ambayo hata Simba ingebeba vikombe vyote msimu uliopita, hawa wachezaji tuliwataja they were bound to leave. Sawa. First 11 ya Simba, Musa Pinpin Camara bado yupo, possibly Shomari Kapombe ataendelea kuwepo, Hamza yupo, Shamu yupo,
Kagoma yupo.
Yusuf Kagoma bado yupo, Jean Charles Ahoua yupo,
Mpanzu.
Mpanzu bado yupo na Mukwala bado yupo. Kuna Edwin Balua ameuzwa kwenda Cyprus.
Yeah.
Wale fringe players ambao bado wanaendelea kuwepo, Chasambi yupo.
Ndio.
Kwa hiyo replacement kubwa kwa Simba actually inafanywa kwa fringe players, sio kikosi cha kwanza, kwa sababu kwenye kikosi cha kwanza watakuwa replaced wachezaji watatu ambao ni Zimbwe pamoja na Ngoma pamoja na Che Malone ambaye naye kuelekea raundi ya pili ya msimu he was no longer a starter. Sawa. Kwa hivyo kwenye mazingira kama haya ni rahisi sana kutengeneza picha kwamba Simba wanajenga tena kikosi, lakini wanajenga kikosi from what angle? Kwa wale starters au kwa fringe players?
No, no.
Sawa, lakini the reality ambayo iko mbele yetu kwa
Na mimi
Ndio.
kile tulichokiona kwa msimu uliopita ni kwamba this is a method ambayo inaweza kufanya kazi, kwa sababu tuliona ikifanya kazi kwenye mashindano yote matatu, kwa sababu timu ambayo imefika fainali mashindano ya Afrika, nusu fainali ya mashindano ya kikombe FA, na wakafungwa na one of the best teams pia kwenye ligi ambayo ni Singida.
Yeah.
Maanake hawakufungwa na Coastal Union au Prisons au Kagera. Sawa. Na wakapambania ligi effectively mpaka siku ya mwisho. That can hardly be termed kama msimu mbaya. Kwa hiyo ikitokea kwa mfano Simba wamerudia hiki hiki msimu ujao kwamba wakawania ligi mpaka siku ya mwisho na wakashindwa.
No.
Sawa. Wakafika let's say hatua ya makundi ya CAF Champions League na wakaingia robo finali na maybe wakafika finali ya kombe la FA. Kilichotokea hapo ni kwamba wameshindana. Sawa.
Umejibu swali langu vizuri sana.
Na upande wa pili ningependa kutoa maoni mengine kidogo.
Jeff, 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 Jeff.
Maanake nimeiongelea zaidi Simba.
Subiri basi.
tuna nani tuna
Nisikilize na mimi.
Naam.
Umejibu swali langu vizuri sana sana.
Yes. Bado zawadi.
Upande mwingine tutakuja kuzungumzia. Ulikuwa unataka kujibu na wewe hoja ambazo Jeff amezizungumza kwa uzuri kweli kweli.
mimi ya,
Naam.
mi nisiwe muongo.
Yeah.
Baada ya msimu kumalizika, Fadlu kuna kauli alizungumza kuhusiana na wachezaji wake akiwa compare na wa Yanga.
Yeah.
Yule ni kocha wa Simba guys.
Ndio.
Yule ni kocha wa Simba ambaye anashinda na wale wachezaji. Ukimsikiliza Jeff anasema first 11 bado iko pale. Pinpin Camara amemtaja, Ehe, amemtaja Chamou Karaboue, amemtaja Jean Charles Ahoua.
Yeah, ni kweli.
You see, binafsi mimi nikiangalia Kapombe sina doubt na yeye.
Kapombe.
Kati ya hao watatu aliowataja, they are not good enough kwa kile ambacho Simba wanakitaka.
Kwa nini wewe unasema hivyo kama wao hawajasema hivyo?
Yani sasa si maoni hapa ya wachambuzi, yani wao wanaweza wasiseme, lakini sisi ni wachambuzi ambao tunaangalia.
Yeah. Hebu tumwangalie Kamara golikipa.
Mimi Kamara kwa sasa Simba walikuwa wanamhitaji Ayubu Lakred kuliko Kamara.
Yeah.
Huyu Kamara ukimwangalia, Jeff ametaja points ambazo Simba amedondosha muhimu kwenye haya mashindano dhidi ya Coastal Union 2-2, magoli yote mawili ya Kamara.
Sitaki hata kutaja mechi, lakini ni nyingi sana ambazo Kamara amefanya makosa. Huyo ndo kipa ambaye unaenda kumtegemea tena kuwa kipa namba 1 msimu ujao. Tarajia yale makosa yatarudi.
Lakini Hans,
sababu amekuwa anafanyaje?
Ngoja tumsikilize.
Namalizia hapo Mkai.
Yeah.
Amekuwa anafanya yale makosa. Chamou Karaboue.
Kabla ya Chamou, nisikilizeni mimi ndio mwenyekiti hapa.
Wala hamna shida.
Sawa sawa.
Mamlaka yako yanaheshimiwa.
Huyu Kamara msimu uliopita madhaifu yalikuwa mengi ama mazuri yalikuwa mengi?
Binafsi, mimi Yani nitampa mazuri 60, madhaifu 40.
You can argue mazuri yalikuwa mengi kuliko madhaifu.
Okay.
Sasa huwezi kwenda na Mimi hapana.
Is above average.
Binafsi mimi kama Simba wanataka kwenda kucompete na Yanga na kufanya vizuri zaidi kimataifa, then wanahitaji better keeper kuliko Kamara.
Sawa.
Hiyo ni opinion yangu ambayo Jeff subiri hiyo ni opinion yangu ambayo mtu hawezi kuibadilisha hata kesho.
Okay. Yeah, twende Twende kwa Chamou.
Chamou Karaboue.
No.
Simba wanahitaji better defender kuliko Karaboue. Mimi nakwambia ukweli, Simba wangekuwa wana defender mzuri, inawezekana Simba wanachukua ubingwa wa shirikisho.
Wangechukua.
Zile mechi mbili zote Chamou makosa ya wazi. Then Simba wametolewa FA na Singida, umeona? Na ile mechi ya ligi kuu ya Singida, Chamou Karaboue anageuza kama nani, kama nyanya. Huyo ndo unasema ni regular starter kwenye kikosi cha Simba kuelekea msimu ujao.
No.
Kwa hiyo kwangu mimi si aina ya defender ambaye anaweza akakupeleka kwenye ubingwa. Si tunakuja kwa Jean Charles Ahoua. Mimi ni kipenzi cha Jean Charles Ahoua.
Ndio.
Lakini namuona zaidi akiwa anatokea left. Nataka Jean Charles atumike zaidi left. Simba bado anahitaji namba 10, advanced number 10 ambaye ataichezesha timu eneo la juu. Umeona?
Naam.